Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, ndugu Waislamu, hivi leo biidhnillah watu wanaoishi sehemu za Imarati, sehemu za Omani, Saudi Arabia na sehemu za Yemen na sehemu za North Africa mpaka kufikia pati ya Sudani, maeneo haya yote North Africa pia, maeneo haya yote yataweza kuona kupatwa kwa jua leo, eclipse, solar eclipse, partial solar eclipse. Na kwa mujibu wa sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha kwamba watu wote ambao watakoweza kuexperience hii solar eclipse kusuf wanaweza kutakarabu kwa Mwenyezi Mungu kwa shukurani kwa kusali salatul kusuf, na itapatikana hii kuanzia saa 8 o'clock in the morning, yani asubuhi ya saa 2:15, 8:14 na mpaka itaishia katika 11:15. Kwa hivyo huku sehemu za Imarati wametoa fatwa kwamba watu wanaweza kusali majumbani kwao kwa sababu misikiti bado imefungwa. Wanaweza kusali majumbani mwao pamoja na ahli zao, au mtu akasali peke yake. Anaposali peke yake anasoma kwa siri, lakini anaposali na familia yake ya jamaa, kwa hivyo inabidi atoe sauti kama sala inaposaliwa magharibi au isha au salatu subhi. Sala namna gani ya kusali salatu kusuf? Salatu kusuf ina rakaa mbili, lakini rukuu nne. Rak'atan rukuu arba rukuat, rakaa mbili. Ina maana kwamba unatia nia moyoni kwa kuwa unasali salatu kusuf, sala kupatwa jua, halafu unasoma Fatiha, unasoma sura ndefu, halafu unarukuu kwa muda mrefu, halafu baadaye unainuka samia Allahu liman hamida, unasoma Fatiha tena, unasoma sura chini ya sura ya mwanzo kwa urefu, yani sio refu kama ya mwanzo, halafu unarukuu tena, iwe pia urefu wake akali ya urefu wa mwanzo, halafu unainuka samia Allahu liman hamida kwa mara ya pili, halafu unasujudu sajida mbili kama desturi. Hii ni rakaa moja. Umesali rakaa moja kwa kusoma Fatiha mara mbili na sura mara mbili, ya mwanzo ikiwa refu kuliko ya pili. Kwa hivyo umepata katika rakaa ya mwanzo rukuu mbili. Unainuka tena unaleta rakaa ya pili kama mwanzo, sura ndefu baada ya Fatiha, una rukuu, halafu samia Allahu liman hamida, unasoma Fatiha tena, unasoma sura isiwe refu kama mwanzo, halafu kisha una rukuu tena mara ya pili, imekuwa rukuu ya nne hiyo, samia Allahu liman hamida, halafu unakamilisha sala yako sajida mbili kama desturi mpaka unatoa salamu. Huu ndio mfumo wa kusali salatu kusuf na salatu khusuf. Inakuwa hivi mara nyingi unasali rakaa mbili kwa rukuu nne. Kwa hivyo hivi ndivyo tulivyofundishwa namna gani vya kusali salatu kusuf. Kwa mtu ambaye yuko katika maeneo haya ni nzuri sana kutakarab kwa Mwenyezi Mungu. Sala hii haiji ila kwa muda, na hii shukurani kwa Mwenyezi Mungu anaendesha vitu hivi, mwezi na jua na ardhi yetu inakwenda kwa mpango maalumu, kwa hisabu maalumu, hisabu ya hikma kubwa na uwezo mkubwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ambayo leo sisi wanatupatia maulama wakati exactly, wakati gani unapoanza, wakati gani inakuwa partial eclipse, wakati gani inakuwa total eclipse, umbra na penumbra hizi, halafu nini, halafu hizi ni kitu ambacho hisabu kubwa sana. Binadamu akikaa kitafakari neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndio pale inatuwajibikia sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hizi, na shukurani sana kwa Mwenyezi Mungu ni mtu kusali rakaa mbili katika sunna iliyokuwa na umuhimu, ni sunna muakada hii. Kwa hivyo Allah jamaa, kwa watu wanaokaa sehemu hizi na wanaweza kuwa na time ya kufanya hivyo. Ama wale wenye kwenda makazini, taban wajibu wa kutekeleza kazi ni muhimu zaidi kuliko kwa kufanya ibada ambayo sio fardhi. Ama fardhi taban ni lazima, lakini ile ilikuwa ni sunna. Kwa hivyo fardhi kwa kweli kutekeleza masaa ya watu ya kazi ulioajiriwa kuliko kusema utaenda kusali, ila ukiwa umepewa ruhusa. Hadha wallahu alam, wa jazakumullah khair.